Mikoa ambayo kwa sasa haitahusika ni mkoa wa Songwe, mkoa wa Mara na Rukwa. Katika utaratibu huu kwa sasa, kwa leo, mikoa hiyo haitahusika, lakini juhudi zinaendelea za kuongeza uwezo wetu wa usimamizi ili kusudi hii mikoa nayo ndani ya wiki chache zijazo nayo iweze kuingizwa katika utaratibu huo. Nyati mmoja ni shilingi za Kitanzania 4,180,000. Kwa bei, kwa utaratibu huu wa uanzishaji wa mashamba na kwa kweli upunguzaji wa bei ili kusudi wananchi wengi waweze kuanzisha mashamba na ranch, bei ya nyati sasa imeshuka mpaka shilingi 200,000, kutoka milioni 4 mpaka shilingi 200,000. Lakini pia swala pala zamani ni shilingi 300,000, lakini sasa ni shilingi 90,000. Kwa hiyo Watanzania wengi sana wanaweza kwa kweli kuingia katika biashara hii ya bucha, kwa sababu wanaweza pia wakaingia kwenye biashara ya mashamba.
Kwa hiyo jambo ambalo lilikuwa ni gumu ambalo tumelitafakari kwa kina ni namna ambapo tutahakikisha wauzaji na wafanyabiashara wa wanyamapori wanazingatia sheria ya afya ya jamii.
Naona ni sawa tu, kwa sababu kila project inayoanzishwa kama inafuata utaratibu na sheria, hakuna project mbaya. Na mradi tu wasikiuke taratibu na sheria nzuri. Kwa sababu mfano kama mimi mpenzi sana wanyamapori, lakini kwa sijui kwamba nazipata wapi. Lakini kama imeanzishwa hivyo ni vizuri, mradi tu nyama ziwe sahihi, nyama ambazo zinapimwa vizuri, ziwe safi, zenye ubora, ni kitu kizuri tu, wafanye hivyo.